Back again tena kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe na kwa kubonyeza button nyekundu, lakini pia hapo pembeni kuna alama ya kengele, so utakuwa umeshinda sana ukienda kuigusa na kuweka notification on kwa kila story ambayo inakuwa inapanda kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago na unaipata kwa wakati kabisa. Juzi tulikusogezea story nzima baada ya Harmonize kuingia live Instagram. So vitu vyote ambavyo vilitokea tulikusogezea kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Sasa kama ulipitwa na issue hiyo, mimi nakukumbusha tu. Juzi Harmonize alikuwa live Instagram, na pia nafikiri unakumbuka tulishawahi kukusogezea story ya Harmonize kuhusishwa au kudaiwa kuchepuka na mrembo ambaye amefanya naye video ya bedroom, anafahamika kama Nicole. Sasa baada ya Harmonize kuingia live Instagram, Nicole naye alijoin live Instagram ya Harmonize na wakawa wanapiga story za hapa na pale. Kipindi Nicole akiwa anapiga story na Harmonize, Sarah Design kama ali react hivi baada ya kuona Nicole ameingia live na Harmonize, na kiasi kwamba mpaka akaanza kuandika text ambazo zilikuwa ni za kumkejeli Nicole hivi, na hata Nicole ikafikia hatua mpaka akakasirika na kutoka kwenye live yenyewe na kwenda kwenye Instagram yake na kuposti picha ya Sarah na kuambatanisha na caption fulani hivi ya kijembe. Sasa baada ya issue nzima hiyo kutokea, Harmonize baadaye aliendelea na live yake kama kawaida, lakini nikukumbushe tu pia, kipindi Nicole anaongea na Harmonize, Sarah aliandika pale ujumbe ambao ulikuwa kusomeka kwamba baby, leo ukalale huko huko kwa Nicole, ambapo alikuwa akimlenga Harmonize kwamba Harmonize akalale kwa Nicole. Sasa baada ya issue hiyo nzima kutokea, Sarah kupitia Instagram yake kuna ujumbe ambao amekuja kuposti kupitia Instagram yake, ujumbe ambao unasomeka ulilala wapi? Sasa hii imeleta taswira na maswali tofauti tofauti kwa watu na kuanza kujiuliza kwamba it means baada ya ile issue Harmonize hakulala nyumbani, kwa maana hakulala na Sarah, ama ilitokea vipi, au Sarah kuposti huu ujumbe amelenga nini? Lakini pia Nicole kupitia Snapchat yake kuna ujumbe ambao alikuja kuposti, na ujumbe huo ulitafsiriwa kama ni kijembe hivi ambacho kinaenda kwa Sarah, na kila mtu kuwa anafikiria la kwake. So ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi bado kinaendelea kati ya wawili hawa? Nidropishie kwenye comment hapo, then mtapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram at SamMisago. Behind the MS, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.
Nimelala jana nikaota mimi ni malkia. Nimeamka eti bado mimi ni malkia.